Iko roho ya tamaa. Usione mtu anatamani pasipokuwa na roho nyuma yake. Hiyo roho iliyokuwa nyuma yake ndio inayosababisha madhara. Ukiona mdada anatamani kupiga picha za kuonyesha maumbile yake, maanake ndani yake iko roho ya tamaa, kuna kitu anatamani, na hiyo roho ndio inamsukuma kufanya hayo mambo. Mdada mwenye akili timamu hawezi kukubali kupiga picha kuonyesha maumbile yake ya sehemu za nyuma. Anapiga picha na anaonyesha maumbile yake ya nyuma akiwa uchi, mwingine anaonyesha maumbile yake ya mbele akiwa uchi. Manake iko tamaa. Hiyo tamaa ya pesa ulionayo wewe dada sio hali ya kawaida, ni roho ya tamaa ambayo iko ndani yako. Hata wakati mwingine unajipendezesha mpaka mwenyewe unajiogopa, sio kwa sababu unataka kushindana na mastaa, ni kwa sababu kuna roho ndani yako inakusukuma utamani vitu fulani ili uvipate kwa wakati. Unatamani kuwa na magari mazuri, unatamani kuwa na pesa nyingi, uwe na jina kubwa kama alivyokuwepo wakina Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, lakini una force, unatumia nguvu kubwa kiasi kwamba mpaka uko tayari ujirekodi video ya utupu uachilie mtandaoni ili uwe famous. Nataka nikwambie dada yangu, maisha tunayoishi duniani ni ya kitambo, tunapita. Sisi ni wasafiri, ni wapitaji. Tamaa huzaa dhambi na dhambi huzaa mauti. Kama haukubali kuokoka, kama haukubali kumpa Yesu maisha yako, manake hatima ya maisha yako ni jehanamu. Nakwambia ndugu yangu, Yesu Kristo anawapenda watu wake sana. Ukisoma ile Yohana sura 8 na ule mstari wa 24, Yesu anasema kwamba kama hamjakubali kutubu dhambi, basi mtakufa katika dhambi yenu. Na Mungu, mpango wa Mungu kumtuma mwanae Yesu Kristo si kwamba wanadamu tufe kwenye dhambi, hapana. Ni kututoa kwenye mikono ya adui. Tamaa ambayo iko juu yako inakusukuma we dada ukatafuta umaarufu kupitia picha za uchi, na wakati mwingi unatamani picha zako zote zienee kwenye profaili ukiwa unaonyesha makalio. Sio wewe, ni kwa sababu iko roho ndani yako ya uzinzi, iko roho ya tamaa inakutumikisha ili upate wanaume wengi, ikiwezekana waje wanaume tena wale wenye pesa zao, wenye magari yao, ili upate kile unachokihitaji. Nataka nikwambie dada yangu, itakufaidia nini kupata magari, kupata majumba, lakini kwa ukosa ufalme wa Mungu? Itakufaidia nini? Nakwambia ndugu yangu, kubali kumpa Yesu maisha yako. Mambo ya duniani yanapita tu. Hata ukifa hayo magari hautozikwa nayo. Hata ukifa hizo pesa unazozihangaikia hautozikwa nazo. Ni heri ndugu yangu kubali kuokoka, kumpa Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, Mungu Yesu anasema katika ile Mathayo 6:32, anasema utafuteni kwanza ufalme na hao mengine mtazidishiwa. Manake cha kwanza kwa mwanadamu ni kutafuta ufalme wa Mungu. Hayo mengine yatakuja kama ziada. Na kwa sababu Mungu hapendi kuona mwanadamu anaishi kwa maisha ya taabu, ndio maana Daudi akasema sijawahi ona mwenye haki wangu akilala na njaa wala akiomba mkate. Manake Mungu atatafuta njia nyingine ya wanadamu wale, atatafuta njia nyingine mwanadamu aendelee kusurvive. Kwa hiyo ndugu yangu, nakushauri achana na mambo ya tamaa yasikupelekeshe hata ukapoteza utu wako, ukapoteza thamani ya utu wako kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu unatamani uje kuwa famous, uje kuwa maarufu. Ndugu yangu, karibu kwa Yesu, uwe kiumbe kipya, ya kale yapite yawe mapya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Kama uko tayari kuokoka, basi fuatisha sala hii na uende kwenye kanisa ambalo liko jirani, ili Mungu aendelee kukupa chakula cha kukulia wokovu. Baba, katika jina la Yesu, fuatisha maneno haya, fuatisha maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ni mwanadamu mwenye dhambi, nimetenda dhambi katika nafsi yangu kwa picha za utupu ambazo nimezirusha mtandao. Mungu, naomba unisamehe. Mungu, naomba unitakase. E Mungu, nimetumia mwili wangu kushawishi wanaume waje kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Naomba Mungu litakase hii roho iliyokuwa ndani yangu ya tamaa. Kwa uwezo wako Yesu, hii roho ipate kuniachia mara moja. Pepo tamaa anayenitumikisha ndani yangu apate kuniachia mara moja. Maana Yesu, nimekuja kwako Baba, naomba jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Maisha yangu yote nikutumikia Mungu uliumba mbingu na nchi, ni katika jina la Yesu, Amen. Ndugu yangu, hongera kwa kuokoka, lakini nenda kajiunganishe na ibada yoyote ya kiroho ambayo ipo karibu na wewe ili uweze kukulia wokovu. Dada yangu, maisha haya leo una ujanja kwa sababu una afya njema. Kuna watu, nenda Mloganzila, nenda Muhimbili, nenda Aga Khan, nenda Mwananyamala, nenda Bugando, nenda hospitali zote KMC, nenda. Kuna watu wana maisha magumu, wanatabika, hawana afya tena, hawana tumaini tena la kuishi. Nataka nikwambie wewe leo Mungu amekupa uzima. Usitumie ubinti wako, usitumie uzuri wako kwa kuangamiza jeshi la wanaume. Usifanyike, usitumike kama kikwazo. Usitumike kama ajenti wa shetani kuangamiza wa baba, kuangamiza, kuvunja ndoa za watu kwa sababu ya uzuri ulionao. Kubali kuokoka, kubali kutengenezwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi ili uweze kuwa kiumbe kipya na Mungu wa mbingu na nchi, na atakubariki sana. Amina.